Bwana asifiwe. Leo nataka nizungumze na wewe moja ya vitu vya muhimu ambavyo huwa watu wengi wanavisahau wakati Mungu anapowainua au Mungu anapowabariki au Mungu anapowapeleka nafasi nyingine. Hata wakati huu niseme tu na wewe unaponitazama kwamba haikanushiki wala haipingiki, maisha yako hayawezi yakaendelea kubaki tu hapo hapo ulipo. Kuna wakati kutatokea mabadiliko. Sasa leo mabadiliko nayotaka kuzungumza ni mabadiliko ambayo mtu ulikuwa huna kitu, alafu Mungu anakuinua ghafla, unaanza kufika nafasi ambayo sasa una vitu, una nafasi nzuri. Sasa watu wengi huwa wanafanyaga makosa wanapofika kwenye hiyo hatua, yaani wakati Mungu anapowakumbuka na kuwafanyia hatua moja zaidi. Sasa leo nataka nizungumze na wewe moja ya makosa ambayo usiyafanye wakati Mungu anapokuinua. Jambo hilo ninalotaka kusema na wewe ni kuwakumbuka watu waliotumika kama ngazi ya wewe kufika hapo ulivyo ama hapo ulipo. Haikanushiki wala haipingiki. Uwe daktari, uwe profesa, uwe nani, yani uwe vyovyote ulivyo, uwe waziri, uwe mbunge, uwe mwalimu, yani uwe mtu yeyote, uwe mfanyabiashara maarufu, uwe mwimbaji mkubwa sana, uwe mchezaji wa mpira mzuri, vyovyote vile ulivyo, haipingiki. Kuna watu walifanyika kama ngazi ya wewe kufika hapo. Na wakati mwingine hawa watu hawakufanyika ngazi kwa kitu kikubwa sana, lakini walifanyika ngazi hata kwa jambo dogo, wakakusaidia wewe kupanda hatua moja kwenda juu. Nataka nikwambie watu hao usiwasahau katika maisha yako. Watu hao usiwadharau katika maisha yako. Unajua wakati mwingine naposema watu hao walifanyika ngazi, usifikiri anaweza kuwa walifanya mambo makubwa. Inawezekana kuna siku tu ulikuwa huna hata nauli ya kwenda shule. Wakati unahangaika itakuwa kwaje, ukakutana na mtu ukamweleza, alikupa tu hata nauli ya daladala wakati ule ukiwa mwanafunzi, na ukafanikiwa kwenda shule hiyo siku, ukasoma na ukarudi. Leo una pesa yako nzuri, leo wewe ni daktari, leo wewe pengine ni mwanasiasa mkubwa, lakini kumbuka kuna watu waliwahi kufanya kitu. Yaani kumbuka, nasikia hivyo moyoni kwamba lazima ukumbuke hao watu. Hawa watu ni wa maana sana. Watu wengi wanaweza ona thamani ya ngazi kabla hajapanda kwenda juu. Akifika juu hakumbuki tena thamani ya ile ngazi. Lakini maisha ni kitu cha ajabu sana. Kuna kitu ambacho hutakiwi kukisahau. Maisha sijui yakoje. Maisha ni siri kubwa na ni fumbo, anajua Mungu mwenyewe. Hivi unajua kuna watu walikuwa na maisha mazuri na alafu leo hata kula tu ni shida. Hivi unajua kuna watu walikuwa na uchumi mzuri alafu leo hata watoto wao wamewahamisha kutoka shule za kulipia, wamewarudisha shule za serikali kwa sababu hawawezi tena kulipia. Kwa sababu maisha ajuae ni Mungu. Maisha huwa yanaenda yanaenda, mwisho wa siku yanaweza kubadilika. Na ndio maana usimdharau mtu kwa sababu unavyomuona leo. Kesho yake iko mikononi mwa Mungu. Mungu anaweza kufanya lolote kwa mtu na kwa wakati wowote na kwa saa anayoitaka yeye. Na ndio maana usimdharau mtu hata kama leo unamuona huku kavaa ndara ya kijani huku ya blue, wewe mwache Bwana, kesho yake iko mikononi mwa Mungu. Mungu akiamua kumkumbuka huyo mtu hutaamini macho yako. Maana ni kufumba na kufumbua, unashangaa mtu yuko level zingine, unaanza kujiuliza ilitokeaje. Sasa nataka nikwambie hivi, unapokuwa unaishi, hebu jaribu kuwakumbuka watu waliokuvusha hata kwa kidogo. Wengine walikuongelesha maneno yakakutia moyo, ulikuwa umekata tamaa, huwezi kuendelea, ukakutana na watu wakakupa neno la matumaini, hata hao wakumbuke, walifanyika daraja. Wengine walikupa kamtaji tu kadogo wakati ule unaanzaanza, leo umekuwa bilionea, umekuwa milionea, whatever, lakini watu hao usiwasahau, hebu wakumbuke. Watu wengi walipofanikiwa walisahau zile ngazi walizozitumia. Ngazi hizo ni watu waliokusaidia kwa kitu kidogo. Wakati ule unalala njaa, hauna kazi nzuri, kuna wakati kuna mtu aliwahi kukupa tu hata alikupa tu hata mchele wa kula siku moja. Huyo mtu usimsahau katika maisha yako, alifanyika ngazi, alikuvusha usiku ule ukala. Sasa watu wengi wanapofanikiwa huwa wanawasahau watu waliowasaidia. Hili ni tatizo kubwa sana. Lakini ukisoma kitabu cha Esther sura ya 2 mstari wa 20 utamshangaa binti huyu wa Kiyahudi. Biblia inasema wakati huu alikuwa tayari amevikwa taji la kifalme na mfalme Ahasuero na ametangazwa kuwa malkia badala ya Vashti. Biblia inasema huyu dada pamoja na kuwa malikia, pamoja na kutangazwa kwamba ni malikia, Ukisoma hiyo sasa sura ya 2 mstari wa 20 Esther, Biblia inasema bado alikuwa akiyashika maagizo ya binamu yake Mordekai kama hapo kwanza. Umalikia haukumzuzua, yani umaarufu haukumbadilisha. Watu wengi leo wakiwa maarufu, umaarufu unawabadilisha. Wakiwa na pesa, pesa inawabadilisha. Wanaacha mambo ya adili, wanaacha kuwa watu wenye nidhamu kwenye jamii, eti kwa sababu tu ana pesa. Hapana, pesa isikubadilishe, umaarufu usikubadilishe, mafanikio yasikugeuze moyo. Pamoja na kuinuliwa, pamoja na kufanikiwa, lazima ujue kwamba kuna watu walikusaidia. Inawezekana pengine hao waliokusaidia wengine leo wanalala njaa, afu wewe unakula chakula unatupa jalalani. Hiyo sio sawa. Inawezekana hao waliokuvusha, mwingine mtoto wake hata hela tu ya kuendea shule hana, alafu wewe watoto wako wanasoma nje. Hebu tuwakumbuke watu waliotusaidia. Hata mimi ninapohubiri hivi unaniona, kuna watu ambao haikwepeki, mchango wao ni mkubwa mno maishani mwangu, na siwezi kuwasahau hao watu, akiwemo mzazi wangu wa kiroho na wengine wengine wengi. Haleluya. Tusiwasahau watu ambao walitusaidia wakati hatuwezi. Kama Esther akiwa kielelezo, umalikia wake haukumfanya aanze kumdharau binamu yake. Biblia inasema bado alikuwa anamheshimu, bado alikuwa anashika maagizo yake. Na unapofanya namna hiyo, utashangaa mbingu zinafunguka zaidi kwa ajili yako, baraka zitaendelea kumiminika juu yako, kwa sababu bado unawaheshimu wale watu ambao walitumika kama ngazi au daraja la wewe kufika hapo ulipo. Lakini unapowadharau hawa watu wakaanza kulia na kusononeka, hiyo haikutengenezei wewe baraka. Mungu wa mbinguni akubariki. Hebu nenda ukayafanyie kazi hayo, utaona neema na baraka juu ya maisha yako. Kwa wale wasionifahamu, naitwa Leah Amos, mimi ni mchungaji wa kanisa la ABC Mount Zion lililopo Mbezi Mpiji Magohe. Mungu wa mbinguni atubariki sana. Amen.